Unajua kuna watu wanapita pita huko na kusema serikali hii kazi yake kufuja pesa, inanunua magari ya watendaji badala ya kununua trekta. Sasa nataka niwaambie, unajua mipango ina hati yake. Hatuzuki tu tukafanya, tuna mipango na tunatekeleza mipango ile tunayoiweka. Bila kununua magari ya watendaji, mambo haya tunayoyawezesha kwenye kilimo hayana mfuatiliaji wala msimamizi, kwa sababu watendaji hawatafika kule. Kwa tumenunua sawa magari ya watendaji mikoa na wilaya ili waweze kwenda kusimamia kazi hizi. Lakini ni fahari yangu kwamba leo tumeweza kuzindua matrekta 600 kwenda kwa wakulima katika maeneo mbalimbali. Lakini mbali ya kununua matrekta yale, kiwanda cha kuunganisha matrekta sasa kipo Dodoma hapa Tanzania, ambapo hatutaagiza tena matrekta. Na hapa Mheshimiwa Waziri wa Kilimo, unakumbuka tuna ahadi kwamba kabla ya 2030 nilikwambia tuwe tumepeleka kwa wakulima matrekta 10,000 na power tillers 10,000. Kwa hiyo nadhani utakwenda kulishughulikia kwa sababu kiwanda kiko hapa, basi nadhani hili litakwenda kutekelezeka. Lakini pamoja na hayo, tumeweza kuimarisha huduma za ugani kote nchini, ikiwa ni pamoja na kutoa njia za usafiri kwa ajili ya maafisa ugani kuendelea kufanya kazi zao pamoja na vitendea kazi. Tumeweza pia kuongeza idadi ya maghala kwa ajili ya kuhifadhi chakula, na si maghala tu, lakini maghala ya kisasa kwa ajili ya kuhifadhi vyakula vinavyovunwa.